Masanja Television, we do gospel.
Karibu sana Masanja TV. Naitwa Evans Job Evans Kazi, sehemu yako ya pekee ambayo unapata kufahamu kiundani kujua mziki wa Injili hapa nchini Tanzania, na sio Tanzania tu, bali nje ya mipaka ya nchi hii ya Tanzania. Stori zote tunakufikishia moja kwa moja kutokea Masanja TV. Sasa leo nimepata fursa ya kupiga stori na moja kati ya mwimbaji kutokea kwenye kiwanda cha mziki wa Injili hapa nchini Tanzania. Nataka ufahamu mengi kutokea kwake. Mimi sifahamu nini ambacho natamani kufahamu kutokea kwake jamaa hapa, lakini atakujuza mengi sana. Mambo vipi?
Aisee, ni fresh, shwari kabisa.
Shwari. Mimi nakufahamu. For the first time unafanya interview na Masanja TV. Wa Tanzania ama watu ambao wanafuatilia Masanja TV kwa muda huu wanatamani kufahamu nipo na nani, nazungumza na nani.
Kwa majina yangu naitwa BELIEVE Shuma, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, tunamtumikia.
Kwa nini kwa level za juu zaidi?
Kwa sababu ninapoongea level za juu zaidi ni kwamba unapofanya huduma na ikamgusa mtu ni kwamba Mungu aliyeko ndani yetu anahudumia watu kwa viwango vya juu sana. Ndio.
Vijana wameona fursa kwenye mziki wa Injili nchini Tanzania, ndio maana wanaingia wengi sana. Tunaona waimbaji wa nyimbo za Injili sasa hivi ni wengi sana, hususan vijana. Kuna nini ambacho mmeona kwenye mziki wa Injili?
Binafsi siwezi kusemea wameona kitu gani, lakini ninachojua ni kwamba binafsi nimeitwa kumtumikia Mungu, ndio maana nafanya huduma ili watu wamjue Yesu kupitia huduma ambayo naifanya. Lakini kama kuna watu ambao wanaingia kwa matakwa yao wenyewe binafsi siwezi kujua, lakini kwa upande wangu iko hivyo.
Sawa, mziki wa Injili sasa hivi ni biashara na watu wameona hiyo fursa, ndio maana wengi wana invest huko, wengine wanakuja kuimba hata kama hawajui kuimba, wengine wanakuja kutumika kwenye huduma and hawajaitwa pia, na vitu kama hivyo. Ndio vitu ambavyo vinazungumziwa sasa hivi mtaani. Wewe huduma yako ikoje? Historia yako ikoje mpaka umeingia kwenye huduma na vitu kama hivyo? Umeitwa ama umeingia kwa sababu ya biashara na vitu kama hivyo?
Binafsi napenda kueleza kusudi maalum ambalo linanifanya nimtumikie Mungu. Brother, nimepitia mambo mengi magumu ambayo nikielezea kipindi kinaweza kisitoshe.
Wewe watu wanaweza kuuliza mbona umri mdogo alafu sasa ushaanza kutisha na mapito?
Mimi huyo.
Yaani wewe hivyo ulivyo hivyo una mapito uongo mengi.
Ndio. Mengi, yani mengi kabisa. Ni kwamba siwezi kueleza mambo mengi zaidi, lakini nikwambie mtu ambaye unanitazama sahihi, mimi nilinusurika na kifo. Wakati sisi tunakuwa, kulikuwa na ugonjwa fulani ulikuwa unamaliza sana watoto katika level zile ambazo sisi tunakuwa kipindi kile cha nyuma. Yaani ulikuwa ukiota meno yanakuwa na wadudu alafu unakufa. Lakini nikakaa chini nikatafakari Mungu, kwa nini mimi amenibakisha? Kwa nini nimepona katika ugonjwa ule, amenipigania? Nikaona hata nitoe zaka siwezi kumpendeza Mungu, hata nitoe kitu gani siwezi kulipa fadhili za Mungu ambazo ametenda katika maisha yangu. Kwa hiyo hicho kitu kimoja kinanifanya mimi nimkumbushe Mungu kwa mambo ambayo ametenda katika maisha yangu.
Sawa. Kuna uhusiano gani wa shuhuda ambazo zipo nyuma ya uimbaji na kalama na kipaji cha kutumikia mziki wa Injili? Yaani kuna uhusiano upi? Kwa sababu kila mwimbaji ana ushuhuda, na wengine wanakuja kuimba kwa sababu wana ushuhuda ambao umewasababisha waimbe, na kuna wengine wanaimba kwa sababu wana talent and wanajua kuimba na wameitwa kuja kuimba. Kuna uhusiano upi hapo? Kwa sababu waimbaji wengi wa nyimbo za Injili huwaga mna shuhuda nyuma, and wengi wanasema hizo ndo sababu ya kuwafanya wenyewe waanze kuimba.
Brother, nikwambie kitu kimoja. Kwa upande wangu nipende kuongelea kwa mimi mwenyewe ambapo namtumikia Mungu. Ni kwamba huwezi kuimba kitu ambacho huna uhakika nacho. Huwezi kumtumikia Mungu ambaye humwamini. Ni kwamba nimepita katika magumu, natoa sasa ushuhuda wangu kuwaeleza watu kwamba Mungu ninayemtumikia anaweza akasaidia shida yako, akakuvusha katika daraja ambalo unapitia, akakuvusha katika nafasi ambayo ni ngumu, umeshindwa kutoka. Kwa hiyo ushuhuda wangu ambao nimetoa ni kwamba kuna mtu anapitia mengi zaidi sahihi ananitazama, lakini nikwambie tu kitu kimoja, Mungu ninayemtumikia aliyenivusha mimi anaweza akavusha na mtu mwingine.
Sawa. Sasa hivi una nyimbo ambayo ipo mtaani tayari, inafanya vizuri, unaipiga promo kwenye medias na vitu kama hivyo, na ni moja kati ya nyimbo nzuri sana kutokea kwako. Watanzania wanatamani kufahamu inaitwaje na umeitoa lini na mafanikio yapoje toka umeitoa mpaka hivi sasa ninavyozungumza na wewe.
Nyimbo inaitwa Kila Jambo Lina Makusudi Yake. Nyimbo hii nimeitoa ina takribani mwaka mmoja.
Mafanikio ya huu wimbo, kitu cha kwanza nilikuwa katika nafasi ambayo sifahamiki, lakini kupitia wimbo wa Kila Jambo Lina Makusudi Yake, Watanzania wengi wamezidi kunijua na nimepata mialiko mingi sana na nimehudumia watu wengi sana, na mpaka sasa hivi ninapokuambia mialiko inakuwa ni mingi, namtumikia Mungu katika mikoa mbalimbali, lakini tunamshukuru Mungu, tunaona hata huduma inavyozidi kusonga, tutaenda na nchi nyingine mbalimbali.
Sawa. Umezungumzia kuhusiana na mialiko na kitu kikubwa ambacho waimbaji waga wanafurahi wanapopata mialiko, maana yake wanatambulika na vitu kama hivyo. Lakini issue inakujaga kwenye masuala ya malipo. Kwenye mziki wa Injili, issue ya malipo na nini na vitu kama hivyo inakuwaga changamoto sana kwa waimbaji, hususan kwa wale ambao wanawaalika waimbaji kuja kufanya huduma. Hivi nyie mnalipwa ama inakuwaje kwaje?
Brother, ukisoma maandiko yanasema watendaji wasipopelekwa. Ni kwamba tunafanya huduma, tunamtumikia Mungu sawa, lakini kumbuka tunapotoa muda kumtumikia Mungu ni kwamba tunaacha shughuli nyingi sana ambazo tunazifanya. Brother, hata kama ni wewe huwezi ukatoka Dar es Salaam ukaenda Kigoma kwa gharama zako mwenyewe, lakini pia hatusemi kwamba tunafanya kazi kwa ajili ya kulipwa. Hapana, mimi nakataa hicho kitu, na uwaga unapata mialiko, unaambiwa bwana mtumishi, tutakusafirisha kwa gharama zetu uje kufanya huduma, lakini pia tutafurahi pia kukuona. Sasa mimi huduma nimepewa bure, kwa nini nitoe na pesa? Kwa hiyo nafanya huduma ili watu wamjue Kristo ambaye ninamhubiri, sio kwamba tunafanya kwa ajili ya pesa, hapana.
Masanja Television, we do gospel.